Chimba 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 chimba, kwa sababu ile kitu viko katika kitambaa. Unaona, hivyo karibia pale nikakivuta ikaja upande wa kulia. Nikamwambia bwana, angalia, unaona nini? Ah, kuna kitu nakiona hapa. Nikamwambia hebu kitoe hiko kitu. Ah, mimi naogopa mganga, kitoe wewe bwana, kisije kikaning'ata. Nikamwambia kwa king'ati, wewe kitoe. Akakataa kabisa yule jamaa kutoa hapa. Mimi nikatoa ile kitu pap. Nikaweka pembeni, nikamwambia ukiache kwanza. Tukaenda upande wa pili. Mambo ndo vile vile, chimba chini, chimba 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 kama kawaida, tukaja tukalitoa lile dude. Tukaja tukaliweka pale. Nikamwambia sasa umeona hivi vitu? Hivi vitu ndivyo ambavyo umewekewa wewe. Ngoja tuangalie kuna nini ndani yake. Tukachukua kitambaa cheupe, vitambaa vyeupe ndio yani vipo hivyo hapo.
Mm.
Tukachukua vitambaa vyeupe tukavunja mle ndani kabla tujalitoa nje. Kutoa nje yale yalishavunjika tayari, ndani kuna nywele, kuna kucha, umeona kuna viwembe, kuna sindano. Nikamwambia unaona hivi vitu ndugu yangu? Hivi vitu hivi vinakufanya wewe ubadilike hapo unapokaa katika duka lako. Na ndio watu wanakukimbia. Unaona bwana, ukikuona unaona wewe sio wa kawaida, unaona umechange kabisa. Unaona sio normal person. Na wewe ukaa hapo ukuta sikio moja kama refu inamtisha pale. Unakuta sikio ile maji inacheza cheza namna kwa mtu akija
Anashtuka,
mtu anaondoka. Na pale unakuta mara lips hizi zinacheza cheza, mtu anaogopa. Hapana, huyu sio mtu wa kawaida. Kwa sababu ya hivi vitu ndugu yangu. Na jamaa anakuwa anaamini moja kwa jamaa alikuwa analia kabisa, kwa nini ananifanyia hivi mimi jamani, mimi nimefanya nini? Nimeamua tu kufungua biashara yangu. Machozi yanamtoka.
anamtoka, simlogi mtu.
Mimi jamani sifanyi kitu chochote, sifanyi mtu ubaya. Nimeamua tu kutafuta hela kivyangu hapa, lakini hao jamaa angalia wanavyonifanyia mimi. Wananibadilisha mpaka pua moja inakuwa inacheza cheza, sikio moja liko juu, wala kubadilisha, lakini ndio hivyo, sio na wasiwasi. Mimi nimekuja daktari, tunakufanyia mambo mazuri hapo, usiwe na wasiwasi.
Mm. Mm.
Baada ya kutoka vitu kabisa, sasa hii tushatoa, tupe hela yetu kwanza kwa ajili ya kutoa.
Hivi.
Kama kawaida utatupa shilingi 2500 upande huu, 2500 upande ule, 5000 hiyo hapo. Maisha yanaendelea hapo kwa Kaburu, kiatu kizuri, jinsi nzuri, unaona bwana, tunalipa nyumba freshi, unaona maisha yanakwenda.
Mm. Eh.
Baada hapo kwamba tunabidi pale sisi tukafukie vitu. Hiyo ni protection sasa.
Mm.
Unaona, kwa hiyo mtu akija tena pale asije kukufanyia tena mambo kama inakuwa ni kinga.
Nyingine.
Lazima tukuweke kinga, vinginevyo watakuwa na wanakujaribu kila siku, wanakujaribu kila siku, wanakujaribu kila siku. Basi ile sasa tukuchukua mbuzi, tukaagiza kuku wa kienyeji, maana tulikuwa siku nyingi hatujakula supu ya kuku wa Kiswahili. Tulikuwa na supu tunamwagiza kuku wawili. Unaona bwana, tukachukua kuku paka akatuletea kwa nyumbani, chinja kuku.
Mm.
Sisi pale tukaenda kufukia utumbo.
Ah, kwa hiyo kuna siku na hamu ya kula kuku wa Kiswahili yale.
Wewe unakula kuku siku na mama Kiswahili, kwa sababu kwa kuku hawa nani wako wengi, hawana ladha.
Kwa hiyo ataletea Kiswahili eh.
Tuweze kuku wa Kiswahili.
Eh.
Unaona hata South African chicken ambao wana rangi rangi zile, wanajua wanajilisha wenyewe wale, wanajitegemea. Kwa hiyo kwa bei mbaya.
Na ni bei.
Na ndio wanakuwa na ladha.
Eh.
Basi tuagiza wao walete na mchele kidogo.
Eh.
Na mchele, kuna mchele wa kunukia, akija pale anambia ukalie mchele na ukalia, kiinuka wewe unamgandia ndo dawa. Wewe unaobaki unarudishwa ndani huko kwa ajili ya mapishi. Watu wapate cha mchele, si unajua tena.
Ehe.
Basi bwana, tukapata tukachukua utumbo wetu. Kama hizo yani hapo nakusimulia inakuwa ni haraka haraka, lakini ina sometimes tunampeka wiki.
Eh.
Siku tatu, siku nne, tunakwenda pale mdogo mdogo, tunafikia dawa zetu pale, tunafikia na kwa dawa zetu. Unaona bwana. Hapa tunamwekea pale vizuri, tunamwekea vizuri. Tunachukua tena 2500, tunachukua 2500.
500.
Tunaachana naye. Unaona bwana, akaja akatuletea tena kichwa kingine. Akamwambia sasa mwanangu, hiki kichwa tukitishe.
Mm.
Hiki kichwa cha sasa hivi tukitishe pale tukafukie nini? Coffin. Coffin tunahitaji coffin kwa huko. Jeneza. Umeona, unachonga jeneza, kuna yale material kama ukinunua radio ukinunua free.
Mm. Mm.
Unajua kuna kama masponji fulani magumu magumu yale.
Ya yale ya.
Sasa yale pale unakaa unakata yale vizuri na kama jeneza ile pale.
Jeneza.
Alafu kwa ndani unamtengeneza kama mtu jua vile pale, unafunga kichwa, unafunga kiwili kama unavyofungwa maiti inavyokwenda kuzikwa.
Ah.
Unajua sehemu tatu, kuna sehemu ya kichwa, sehemu ya kiuno na sehemu ya miguu, unaitia tia damu ile pale.
Ah. Ah. Ah.
Unaona bwana. Jamaa naye kaja, bwana jamani, mimi na matatizo nyumbani kwangu. Siku mimi nikilala, maana si kama michanga inarushwa. Maana si kuna vitu vinapigwa juu ya bati, lakini vikipigwa unasikia vinabimbilika, lakini uvisikii kudondoka chini, nini ba kaka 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 kafu kimya.
Chini.
Kwa hiyo nakosa usingizi, nakosa amani. Unaona dokta bwana, sijui kuna kitu gani hapa nani wanachonifanyia. Nikamwambia kama kawaida, ndugu yangu, njoo Tempa kwenye kilinge chetu. Unaona bwana, alivyokuja sasa kwenye kilinge chetu kama kawaida yetu.
Umfanyia CT scan hapo.
Angalia hapa kwa bwana, hapa kwako kuna kitu kizito. Na hiki kitu kilichokuwepo pale kinaweza kikakumaliza wewe, mke wako na familia. Hiki kitu vivyo inabidi kikatolewe. Unaona bwana, bana afadhali mfanye hivyo ndugu zangu, kwa sababu hali ishakuwa mbaya. Unaona bwana, silali mimi ndugu yenu. Nikamwambia sio tatizo. Sorry. Kama kawaida ndugu yangu, tukaenda mpaka kwenye nyumba ya jamaa. Sasa tushaweka vifaa vyetu. Yaani tunachofanya hapa tunakwenda kabla ya siku ya kazi. Tukalichimbia ile coffin fresh. Eka pale, kaziba vizuri. Hiyo usiku mkubwa. Kama wanga kweli, unaangalia kushoto, unaangalia kulia, hakuna mtu. Unaona bwana. Kwa sababu nyumba zingine unakuta zina taa. Inabidi ukauzu. Unaona bwana, mnaita watu kama walevi, kumbe kuna kazi zenu pale mnazifanya. Tukazika ile coffin pale. Siku ya kazi tukamwambia leo tutakwenda kupiga kazi, tunakwenda kutoa uchafu. Tukaenda naye vile vile pale. Na hiyo alilia yule jamaa baada ya kuona ile coffin na yule mtu kama alitoa machozi basi sana, yeye mke wake.
Mm.
Wamelia yeye machozi wanalia kabisa. Jamaa tumekosea nini watu hawa sisi mpaka wanatufanyia hivyo. Kwamba mmeona ile coffin tulilitoa hapa. Yaani hao wapo katika mawindo. Inabidi wewe mwaka huu usimalize. Na mke wako mwaka huu asimalize. Yaani hao jamaa alikuwa lengo lao ni kuwaua kabisa.
Na ndio mama anategea jeneza.
Jeneza tena liko pale mwanangu, tena ndani lina damdamu kila kitu, mpango mzima yani. Mama analia sasa tumekosa nini? Nikamwambia ndio hivyo watu bana, mchawi sio lazima uwe na sababu. Umeona bwana, mtu mwingine hana sababu yote, anakuwa na chuki tu binafsi, akikuona anakufanyia mambo kama haya.
Mm.
Kwa hiyo usitake kujua nini chanzo ndugu yangu. Unaona bwana, tukaenda tukatoa ile pale kama kawaida. Tukala fedha kushoto. Unaona bwana, tukala fedha mara pili kwa ajili ya zindiko. Tukarudi zetu Uswahilini. Hapo hela tunaingiza. Ikaja katokea katikati hapa.
Sasa subiri kabla hujaendelea, je, ulivyofanyia hivyo ile issue za michanga watu kubiringika kwenye bati ilifikia vipi? Walirudisha mrejesho?
Ile pale bwana, unajua mtu ukishamfanyia kitu na ile kuamini.
Mm.
Na mimi namuulizia bwana, nataka unipe marejesho.
Mm.
Je, inakuwaje?
Mm.
Imekuwaje kwaje? Bwana, kwanza siku nimelala vibaya sana na mke wangu. Sijasikia kitu chochote. Unaona bwana, sijasikia kabisa michanga, sijasikia mambo mengine yoyote.
Mm.
Unaona, kaambia sasa hizo ndo dawa zetu sisi watu wa East Africa. Tuna dawa kali sana. Yaani tukikuwekea usikii tena mchanga wala usikii bundi kutoa kwenye nyumba.
Juu. Eh.
Unaona bwana. Yule sema yule pale jamaa kwenye nani kwenye baa, ile baa iliendelea vizuri.
Eh.
Jamaa kwenye duka vile vile watu wanakuja bana, wanakuja hivyo hivyo, siku nyingine wanakata, siku nyingine wanakuja, siku nyingine wanakata, na bana chambele sisi tushakula kimoyo moyo hiyo, au sio bwana?
Eh. Eh. Eh.
Unajua tena chakula chetu.
Lakini mwenye baa alikuwa anapiga pesa
Mwenye baa pale, yani ile na ile design nilimwambia atengeneze mambo ya sausage, wanaita sausage zile pale au balls sausage. Ile sausage ikawa kama kivutio kwa walevi sasa.
wengine. Eh.
Ukija pale tena watu wanajazana tu kwenye nyama tu, walizunguka jiko huku kwenye viti kwenye mabia.
Kama kawaida.
Yule pale alikuwa
Kwa hiyo sasa kwenye nyumba sasa ile pale naye ka biashara yake iko vizuri yani.
yule mwingine si mtu wa dukani.
Eh.
Mtu wa dukani pale kawa na biashara na kwenda, lakini ndio hivyo ananiambia bwana, siku nyingine biashara inakuwa mzuri, siku nyingine biashara inakuwa sio mzuri, lakini sio kama mwanzo. Mwanzo ilikuwa mtu mmoja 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 mmoja, lakini sasa hivi watu wanakuja wanakuja wanakuja. Sasa kishafika mwisho wa mwezi wanakuja watu wengi sana. Mwezi watu washapata hela bwana, lazima waje kimoyo moyo, lakini wanamwambia hivi, anamwambia hivi. Wakati mwingine wanakuja wengi sana wengi sana, waga nafunga saa 4 mpaka inabidi nifunge mpaka saa 5:30 mpaka saa 6. Unaona, yani kama anafanikiwa. Na yule jamaa watatu yule pale kama nilivyokuambia, na vile vile siku ya kwanza kalala usingizi mzuri sana. Kumbe ile ilikuwa ni, unajua sometimes kipindi cha summer scientifically bati linapopata jua linakuwa kama linata
Mm. Mm.
Nizanuka.
Linatanuka. Kwa hiyo unapoingia giza ile pale unakuwa na ubaridi, kwa hiyo unasikia tak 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 tak.
Eh. Ah.
Mabati na tabia hiyo, tak tak, kwa sababu ya wanaita ni inakuwa ina expand yani.
Ah.
Inatanuka kama zile sehemu ambazo zime yani tak, kwa sababu ya joto.
Mm.
Unaona bwana. Kwa hiyo ile kitu kawa imepungua.
Mm.
Hapo fresh, unaona bwana.
Fresh, eh. Mama, maisha ya ughaibuni hayo.
Haya mambo ya maisha ya ughaibuni mwanangu, inabidi ucheze miguu yote miwili. Pita kona hii utengeneze hela, upite kona hii utengeneze hela. Kama uogope jela, unajishughulisha na madawa ya kulevya. Umeona, wapo wanaopasua kwa kuuza madawa ya kulevya. Wanatoboa wenyewe wanasema wanatoboa. Unakuta mtu kenda miezi 4, miezi 6 katoboa, akirudi hapa ana gari, ana nini, kapata zali lake, kapata contact ya madawa.
Katoboa.
Au sio bwana?
Mm.
Akafanya biashara zake akapata. Wapo wanaokwenda kule miaka 6, miaka 10, miaka 20 bado hali inakuwa tete.
Mm. Mm.
Lakini hapo hapo ujue mtoaji ni huyu mmoja, Allah Subhana wa Ta'ala.
Mmoja. Subhanahu wa ta'ala.
Unaona mtu anaweza kenda leo leo hiyo akatoboa. Wewe unaweza kwenda kukaa miaka 100 kule ukakosa kula, lakini kule nyumbani Tanzania miezi yako mitatu minne na wewe ukatusua vile vile.
Watusua
Kwa hiyo tuamini kwamba anayetoa kila siku ni nani? Ni Allah Subhana wa Ta'ala.
ni Allah wa ta'ala
Sio mambo ya kichawi wala nini. Allah Subhana wa Ta'ala ndiye anayetoa.
anayetoa
Wala usijione mjanja wewe umekwenda South Africa au umekwenda ughaibuni, umekaa miezi 6 umepata pesa ukajiona wewe mjanja, ukawa unasifu akili zako kwamba mimi mjanja wewe, miezi 6 tu nimerudi fresh. Hapana. Wewe mtu akumsifu ni nani? Allah Subhana wa Ta'ala. Amekuwezesha katika muda mfupi, amekupa riziki kubwa kubwa kwa muda mfupi.
kwa muda mfupi kubwa zaidi.
Usipende kusifu akili zako. Kila siku msifu nani? Mungu. Sorry. Sorry guys. Sasa kuna hiyo moja hiyo.
Mm.
Nikaona mimi ngoja nijichanganye na ndugu zangu kwa sababu kuna rafiki zangu nao naona wale mambo safi. Leo naye kaja na mashine hii, kesho kaja na gari hili, kesho mbona wewe kutoka kwenye uganga mpaka lini wanangu wewe eh? Hebu twenzetu hivi kwanza tukapige mashuti mengine, yani tukafanye shughuli zingine.
Mm.
Nikamwambia bwana sawa. Twende bwana usiogope. Hao wanaitwa HB hao.
HB.
HB house breaking.
Ah.
Watu wa kuvunja nyumba. Sasa mimi ndo first time sijui chochote.
Wewe ushazoea uganga naye.
Nishazoea kupiga manyanga, nishazoea kudanganya danganya watu. Umeona bwana. Basi tukaingia katika ilikuwa kwenye duka lile pale. Wenyewe wana wataalamu wa kuzima alarm kwa sababu kuna maduka mengi yana alarm. Ilikaribia duka linapiga kelele. Kwa hiyo wana utaalamu
Akuzima zile ala.
wa kuzima zile alarm.
Mm.
Kaingia wenyewe ndani na mimi nikamwambia naingia.
Mm.
Na mimi nikaingia ndani, kaa ndani hapo, kaa ndani hapo. Tukaanza kweli kutoa nini? Maboksi. Kutoa maboksi, ilikuwa maboksi ya sigara.
Maboksi ya nini yalikuwa? Ah.
Toa boksi kama 3 4. Mara tunasikia sasa ile magari sasa ya security yale pale. Wenzangu wale jump huko juu mkiani kitaka kutoka. Pale ninapotaka kutokea mimi ndo nakuta zile taa za security zinamulika pale pale katika ile tundu ambayo tumeingilia. Mimi nikaona hapa sasa leo kazi ninayo. Na mbona tumebaki watu wawili, mimi na mwanangu mmoja kuitwa Ima Kichwa.
Wawili. Ah.
Kama yupo kuna adha na nisikia story, tulibaki mtu mbili ndani. Kwa sababu ni duka yenyewe kubwa, alafu kama ni wanaita double store, chini na juu.
Juu.
Unaona bwana. Sasa walikuwa wamevunja kwa juu lakini upande wa chooni. Juu chooni. Kwa hiyo unatoa hapo kwenye box, kuna mtu anapokea kwenye ngazi. Kwenye ngazi. Sasa tuko busy ndani tunatoa mabox tunasogeza huku. Tumefika katika eneo lile tunakuta ile ngazi sasa ambayo tunawapewa wale watu ishatolewa na wenzetu hawapo. Sasa sisi tuweko kama chambo mtu mbili. Bwana nyinyi mtaenda kuchukua maboksi yale pale mtaleta hapo, hao watapokea kwa nje. Kwa wao walivyoona security wamekuja, wao wamekimbia.
Wakakimbia.
Sisi wakati hatuna habari tumepata maboksi yale ndani.
Maboksi.
Kufika pale bwana, mbona kimya? Tunaulizana mwenzangu, mbona kimya watu hao eh? Hebu ngoja tuchungulie nje. Sisi tunataka kuchungulia namna hiyo kwa nje, tunakuta taa zile za security lights zinapiga pale pale tulipo ambapo pako wazi. Unaona, nikamwambia ndugu yangu, sasa hapa leo kazi tunayo sisi. Unaona, mara kweli nasikia mlango unafunga kwa chini. Sisi tukawa tumejificha kwenye dari. Unajua kwenye roof kunakuwa na mlango ule. Mlango wa roof eh. Tukaingia kule tukajificha kwa ndani. Wale watu nasikia wanaongea. Wana bahati sana wamekimbia wote hawa wamekimbia. Watu wote wamekimbia hawa. Wana bahati wanakuja mpaka kule chooni kwa sababu kuna ni chooni alafu ndo kuna sehemu ya kuingilia. Sasa sisi tulivyoingia kule basi tukaona tushakwisha hapa, tukawa tumelirudisha lile lango sasa. Tunajua lango linakuwa la pembe nne, kile kilango kidogo tumerudisha pale.
Eh.
Kwa hiyo wengi walioingia pale hawakusense kama ndani kuna watu juu ya dari.
Kuna watu juu ya dari
Wameangalia tu pale dirishani, walikuwa wanatolea hapa washenzi hapa. Hao washenzi sana, wakawa wanashuka. Sasa kuna security mmoja. Sijui ni kitu gani yeye ambacho kilikuwa
mshtua.
kimemshtua. Unaona bwana. Na kule ndani kwenye dari ni giza.
Mm.
Umeona, yani hata ukiingiza hivi na mwanangu namwambia bwana sikiliza, tukae mbali kidogo.
Mm.
Unaona? Yule mwanangu ima akunisikiliza. Mimi nikawa nimekwenda mbali, yeye kidogo yuko hajajificha mbali. Sasa jamaa alivyokuja pale kapanda kwenye choo, kasema kwenye choo pale pap, kambaba kwenye choo, nasema kalifungua ile dude. Hajaingia ndani kuangalia kama kuna mtu au vipi. Kapiga x-ray hiyo wanaita x-ray gani?
Ah.
Kapuliza mna. Sasa kumbe pale alipokuwa anapuliza ndo anampulizia yule mwanangu Ima yule pale. Kapuliza pale afu kafunga dude anashuka. Sasa kabla hajafika chini jibu limetoka kwa mwanangu Ima. Anakohoa vibaya mno. Kelele. Sikuta kaja tayari kuna watu. Kashtua wenzake. Bwana kuna washenzi wengine wako juu huko. Wanakuja na mataa sasa pale. Kuja na mataa wanamulika pale wanatafuta sisi. Tulifurahi.
Eh.
Tulifurahi mwanangu anatokea kwa Mtingisa.
Kidako?
Kidako Mtingisa.
Kidako mtingisa.
Kidako Mtingisa acha tudunde.
Eh.
Mako mara umeguswa hapa mzee, umeguswa pale, umeguswa hapa, umeguswa pale, ukigusa hapa umeguswa hapa, ukigusa hapa, umeguswa hapa. Mpaka sasa walipokuja mapolisi wa jamani swapige. Yule mwanangu tayari kapoteza. Bwana Ima kapoteza kabisa. Bwana Ima mimi Ima kapoteza Kidako Mtingisa alichokuwa anampa. Mako walikuwa wanagombania kichwa kama kichwa cha nyoka.
Kidako mtikisa.
Kidako Mtingisa hiyo mwanangu.
Mtingiza.
Iko Kidako Mtingisa si mchezo wake, kipigo cha haraka haraka afu kila sehemu mzogoko mpigwa kofi, yani tennis mwanangu.
Kaka tenesi vile yani. Yaani pa pa.
Iliyoko mpigwa kofi, kilikuwa mpigwa nani teke la tumbo, kilikuwa mpigwa nani teke la mgongo, yani ni hatari. Mimi mwenyewe nilikuwa naona ile dabo dabo, lakini kuangalia mwenzangu tayari kapoteza. Tukatiwa katika gari la polisi, kituo cha polisi.
Sasa mwanangu pa da mwanangu nimeingia leo tu kwenye kazi alafu kimeuka.
Yani leo leo tu Watu wanakuwa wewe nini bwana wewe dokta, wewe kazi zako za dokta. Na usio bora unawafuata wewe angalia sasa wewe wenzako wote wako nje, wewe uko ndani. Fanya samanyanga yako uruke. Utoke jela huko. Unataka kutupa tabu sisi bure wanangu sasa karibu hapo. Unataka kutupa bure tabu bure sisi tukuwekeza maana nini?
Eh.
Wewe kazi yako ya uganga, baki katika uganga.
Eh.
Umeona bwana?
Eh.
Sema poa tulikaa kwa sababu process ya dhamana, usio bwana address nini tunafuatiliwa kila baada ya wiki mbili. Mkija mahakamani mmepanda okay, mambo bwana kesi yenu sasa hivi inabidi mweke lawyer, tunawatafuteni lawyer kwa sababu kule wanafanya mnapewa lawyer wa serikali ambaye anakutetea wewe.
Mm.
Kwa sasa hivi tutabidi kufanyia mpango, nendeni wiki mbili, kwa tumekwenda wiki mbili, tumekuja tena tukaenda wiki mbili nyingine, tukarudi tukaja wiki mbili zingine, tukaja tukapata beli.
Sasa humo kabla hujaendelea hapo, maisha ndani ya hiyo jela mlikuwaje?
Maisha ndani ya jela kwa kweli huwezi kufananisha na Keko wala huwezi kufananisha na Segerea.
Kivipi yani?
Kule kidogo maisha yao, yani unaweza ukasema hata maisha ya watu wengine wanaoishi huku nje ni ya tabu zaidi kuliko kule jela.
Mm.
Kwa sababu kule jela kila mtu ana kitanda chake.
Eh bwana.
Sisi tulivyoingia mara kwanza pap tuna